Anachokianza mtu kukifanya. Ukiwa unataka kuingia nyumbani ukisema bismillah, yani unataka baraka ile bismillah. Ukitoka bismillahi walajna, bismillahi kharajna, yote. Kwa hiyo hapa kwa vile tunaisoma hii surati Taha, kwa hiyo bismillah, kwa jina la Allah tunaanza kusoma sura hii. Ar-Rahman, mwenye kuneemesha wema na waovu ulimwenguni. Ar-Rahim, mwenye kuneemesha wema tu akhira. Lakini Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi kaeleza pia katika tafsiri yake akasema bismillah Ar-Rahman Ar-Rahim, akasema mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, na Ar-Rahim mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Yeye aliposema hivi anajua zaidi. Katika vitabu vingine vimesema Ar-Rahman wasi'un ni'ma, Ar-Rahman wasi'a neema. Ar-Rahman yani neema zake ni zenye kukunjuka, na inaonyesha kwenye kaulihi ta'ala, kulla numiddu haula wa haula min ata'i rabbik wama kana ata'u rabbika mahdhura. Wote sisi tunawaneemesha hawa na wale, yani waliokuwa ni Waislamu, waliokuwa si Waislamu. Neema za Allah hapa duniani zinamwenea kila mmoja, lakini akhira neema za Allah zitawaenea waumini tu, kwa sababu waumini ndio watakaokwenda peponi, kafiri hendi peponi. Sasa yeye katika hizi sifa zote ni za kwake, ni Ar-Rahman, ai mkunjufu wa neema, Ar-Rahim daimu ni'am, neema zake ni zenye kudumu akhira. Taha, Allahu a'lam bimuradihi bidhalika, Allah anajua muradi wa neno Taha, ingawa wanachuoni kama al-Imamu Qurtubi asema ikhtalafa al-ulama, wamekhtalifiana wanachuoni katika neno hili Taha. Miongoni mwa kauli zilizosema Taha katika lugha ya Kiqibt au Muarrab, maanake ya rajulu, au Taha wanasema kwamba ta'il ardha, yani katika maneno yanayotajwa kwenye sura hii ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya ibada mpaka miguu yake inavimba, au anasimama kwa mguu mmoja mwingine ameutega kwa kuwa amechoka, halafu anasimamisha mwingine. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Taha, ay ya rajulu ta'il ardha, ikanyage ardhi hii. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hatukuteremshia wewe Qur'ani ili upate tabu. Haya ni katika ambayo yamesema. Lakini madhhabu salafi aslam wa ahkam wa a'lam, watu wema zaidi waliopita wanasema Taha Allahu a'lam bimuradihi bidhalika, kwa sababu hizi ni katika muqattaati alhuruf. Muqattaati alhuruf zote hakuna anayejua siri hata mtu mmoja, si maswahaba wala si nani kujua siri kwamba alif lam mim maana yake ni kitu fulani, au kaf ha ya ain sad. Ila Wamesema miongoni mwa hikma almustambata walizostambiti ahli tafsir, kwa maana hii Qur'ani ni maneno ya Allah, hayafanani na maneno ya wengine, kwa sababu hakuna Waarabu wanaozungumza lugha akakwambia Taha ana maana fulani, au akakwambia Nun ana maana fulani. Wao wanazungumza lugha moja kwa moja, lakini kuonyesha haya ni maneno ya Allah yamekuja katika mfumo tofauti. Lau ijtamaat al-insu wal-jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an, lau wangekusanyika majini na watu wailete Qur'ani kama hii, maana wasingeweza. Walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira, hata kama kati yao kungekuwa kuna watu waliobobea, waliotopea, maprofesa. Unajua Kiswahili ukisema aliyobobea, mbobezi pengine ni juu ya profesa na aliyetopea ni juu ya mbobezi, basi hawezi kuileta Qur'ani hii. Sasa moja ni tahaddi, ili kuwakwamisha Waarabu wanaosema wanajua fasaha Kiarabu, kila wakitafuta wanaulizana, wasema haya ni maneno ya nani? Sisi Waarabu hatusemi Taha, hatusemi Ain Sin Qaf Alif Lam Mim Sad, lakini huyu Muhammadi amekuja na maneno haya. Sasa wengine wakawa wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, wanapinga lakini ndani ya karara anfusihim, katika nafsi zao wakubali kwamba haya ni maneno ya Allah. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, salaf walikuwa wakisema Allahu a'lam bimuradihi bidhalika. Na hata Imamu Suyuti rahmatullahi alayhi katika Jalalaini, yani Jalalaini ni tafsiri ya Qur'an. Jalalaini inaitwa Jalalaini, lakini imeitwa Jalalaini kwa sababu Jalaluddin Suyuti na Jalaluddin al-Mahalli As-Sawi. Jalaluddin Suyuti alikuwa ni shekhe wa Imamu Sawi. Sasa alipokuwa akifundisha, halafu akaandika tafsiri kwa mufradat, akaishia kwenye surati Isra wa Fathul Maniya, akafa. Jalaluddin al-Mahalli Suyuti akaimalizia kuanzia surati Isra surati Al-Kahfi mpaka surati An-Nas, kitabu kikaitwa Jalalaini, ay Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, halafu Jalaluddin Al-Mahalli As-Sawi. Yeye pia amesema Allahu a'lam bimuradihi bidhalika, Allah ndo anayejua muradi wa neno Taha. Katika aliyosema hapa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba ilikuwa anafanya ibada mpaka Allah amuona, mbona wajitabisha wewe, hukuletwa upate shida na jambo hili la hii dawa. Ma anzalna alaika alqur'ana litashqa, hatukukuteremshia hii Qur'ani ili upate mashaka, upate tabu. Illa tadhkiratan liman yakhsha, Qur'ani hii imeteremshwa ni mkumbusho kwa yule mwenye kumuogopa Allah. Yakhsha ay yakhsha Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani ni ukumbusho kwa anayemuogopa Allah, na Qur'ani kwa asiyemuogopa Allah ni balaa kwake. Wal Qur'anu hujjatun laka au alaika. Tanzilan, hali ya kuwa hii Qur'ani ni kiteremsho, yani imeteremshwa, ni maneno ya Allah. Sura hii, Surati Taha, ni sura makia. Nimewaambia surati makia katika mumajizati jana, kwa kuwa ilikuwa nazungumza sana swala la ba'th la siku ya Kiyama, na Allah jinsi alivyoimalizia surati Maryam kwa adhabu.
Akasema wakam ahlakna min qarya, wakam ahlakna min qarya, wangapi tuliowaangamiza miongoni mwa vijiji, min qarni, yani karni tulizoziangamiza nyingi. Hal tuhisu minhum min ahadin au tasma lahum rikza, je, wasikia habari za yoyote au ukasikia minong'ono ya wengine? Sasa ile imetaja adhabu, imetaja kiyama kipo, na hapa kuna imani ambayo inathibitishwa kwamba walikuwa makafiri hawaamini kwamba huyu mtume Muhammad ni mtume wa kweli. Kwa hiyo pia inathibitisha kwamba wewe ni mtume wa kweli na umeletwa kwa hii Qur'ani ili iwe ni ukumbusho kwa wale wenye kuogopa. Katika sura nyingine, surati Qaf, wadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id, wakumbushe kwa Qur'ani wale wanaoogopa makemeo yangu. Kwa hiyo hii ni sura Makia. Pia sura Makia ina tabia ya kutaja visa vya watu waliopita, na hapa kutataja kisa cha Nabii Musa kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba haya yanayokupata hata yule Musa pia alikuwa kabla yako yalimpata haya haya na jamaa zake. Ma anzalna, asema anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkira, isipokuwa tumeiteremsha hii ni ukumbusho liman yakhsha, kwa yule anayemuogopa Allah. Allah tujalie katika wanaomuogopa Allah subhanahu. Qur'ani iwe kwetu sisi ni ukumbusho na iwe ni mwongozo. Tanzilan ni kiteremsho, mimman khalaqa al-ardha, kutoka kwa yule aliyeumba ardhi. Nani aliyeumba ardhi? Allah. Kwamba hii Qur'ani ni maneno ya Allah, si maneno kama wanavyosema watu kwamba haya maneno ya Waarabu, ni maneno ya mtu. Aa. Wa in ahadun min almushrikina istajaraka faajirhu hatta yasma kalam Allah, yoyote miongoni mwa washirikina anapotaka kukuomba amani, mpe amani, lakini faajiru hatta yasma kalam Allah. Kwa hiyo tanzila, huu ni uthibitisho kwamba hiki ni Qur'ani imeteremshwa mimman, kutoka kwa yule ambaye khalaqal ardha, aliyeumba ardhi, wasamawati alula, na mbingu zile zilizokuwa tukufu zilizo juu. Arrahmanu ala al-arshi istawa, nani aliyeumba? Khalaqa samawati, fa'il, watu wanaojua lugha, mimman khalaqa samawati, nilisema hapa ni nani? Jibu anajibu Allah. Wal Qur'anu yufassiru ba'dahu ba'dha. Arrahmanu, aliyeumba mbingu na ardhi ni Arrahman. Ala al-arshi istawa, yeye kwenye kiti chake cha enzi alilingana sawa. Mimi kwenye maneno haya sisemi kama wanavyosema watu wengine, kwa sababu hizi tafsiri al-Qur'an kuna tafsiri bil-ra'yi wa tafsiri bil-ma'thur. Tafsiri bil-ma'thur ni zile zilizothibiti kwa kitabu na sunna. Tafsiri bil-ra'yi ni jitihada za watu, na ndio iliyotufikia mahala twamfikiria Allah mpaka ahlu rai wanasema tukisema arrahmanu ala al-arshi istawa tumemfananisha na binadamu. La, kwa sababu Allah mwenyewe ndiye aliyesema la ya'rifu Allah illa Allah, hakuna anayemjua Allah isipokuwa yeye mwenyewe. Yeye ndo aliyesema arrahmanu ala al-arshi istawa. Hakuna hoja. Sasa alilingana sawa vipi? Si wenyewe hatumjui, kuna anayemjua Allah kwa kumuona, na wala hatumuoni hapa duniani, lakini neema hiyo ametuwekea akhira, kama vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamara lailatal badri, hakika nyinyi mtamuona Mola wenu kama mnavyouona mwezi wakati ukifika mwezi, yani kama mwezi 13.
Sasa Ar-Rahman, yeye Ar-Rahman ala al-arshi istawa, juu ya arshi alilingana sawa. Wale wanaosema sasa hawa wasema amekaa, hakuna anayesema hivyo. Istawa kama wanachuoni walivyotafsiri, ukirudi kwenye tafsiri Ar-Rahman, kila aya Ar-Rahman ala al-arshi istawa, ala al-arshi istawa, ay ala wartafaa, ala wartafaa, yani yeye amelingana sawa kwenye arshi. Na istiwa, sifa hii lau kama Allah asingeitaja kwenye Qur'an, basi hakuna hata mmoja angekubali istiwa Allah ala al-arshi. Kwa sababu gani? Hakuna anayemjua Allah, lakini yeye amejithibitishia kwamba istawa ala al-arshi. Kwa hiyo sisi yajibu al-imanu bihi, kama alivyokuwa akisema Imamu Maliki alipokuwa akitoa darasa katika msikiti wa Madina, Malik ibn Anas katika madhhab Maliki ya Imamu Malik, ambao ni thiqatun thabtun hujja lahu jalala. Alikuja mtu akamwambia, na'lam anna Allah stawa wala nadri kaifa stawa. Sisi tunakubali kwamba Allah amesema Ar-Rahman ala al-arshi stawa, lakini amelingana sawa vipi? Alichokifanya Imam Maliki akasema alistiwa'u ma'lum wal kayfu majhul wal imanu bihi wajib akhrijuhu innahu mubtada. Asema alistiwa'u ma'lum. Allah aliposema Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, hakuna Mwarabu, hakuna yoyote anajua nini maana alistiwa. Wal kayfu majhul, lakini kaifia anillah hiki hakuna anayejua. Wal imanu bihi wajib, na kuamini kwamba Allah amestawi ala al-arshi ni wajib. Wasualu anhu bid'a, kuuliza kwamba alistawi vipi, hii ni bid'a. Na pia anayesherehesha hapa akawa akosoa wengine, wao sijui itakuwa ni hivi, kama walivyofanya Bishr al-Marisi, wakasema mpaka akauliwa Iraqi, istawa Bishrun ala al-Iraqi min ghairi sayfin wala damin mihraqi. Yote hizi jitihada zao walipigwa vita, kwa sababu itikadi sahihi ni kuamini kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah anajijua yeye. A antum alam amillahu, je, nyinyi ndio mwajua zaidi au ni Allah? Kama ni Allah, basi Allah ndio aliyosema arrahmanu ala al-arshi istawa, wal imanu bihi wajib wal kayfu majhul wasualu anhu bid'a innahu mubtadi, huyu ni mtu wa bid'a, akhrijuhu, mtoweni, kwa sababu swali hili alikuwepo na wala alitakiwi liwepo. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, yeye ni milki yake vilivyo mbinguni na vilivyo ardhini, ni milki ya nani? Allah. Ai lahu milkan wa khalqan wa abidan, vyote vilivyo mbinguni na ardhini ni milki ya Allah, yeye ndo aliyoviumba na wote ni watumwa wa Allah, malaika, mitume zote na sisi wanadamu, wanyama. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, ni milki yake Allah vilivyo mbinguni na vilivyo ardhini. Wama bainahuma, na kati ya vile ambavyo viko mbinguni na ardhini. Kwa sababu sisi kuna malimwengu mwengine yako kati ya mbingu na ardhi hatuyajui, lakini Allah anajua ni milki yake. Wama tahta thara, na kilicho chini ya michanga. Kuna vingine sisi hatuvioni, kuna dhara havionekani kwa macho. Sasa hivi utaalamu, kuna telescope, kuna sijui kitu gani, kuna vitu gani, lakini Allah kuna vingine anaviona zaidi na anavijua. Vyote ni milki yake. Analiwazwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hawa wanakupinga, unapata tabu kupeleka dawa, unasimama usiku.
Je, umepata habari wewe? Haijakujia habari ya Nabii Musa? Idh raa naran, pale alipouona moto kwa mbali. Faqala li ahlihi, akamwambia mke wake Nabii Musa alayhi salam. Kwa ufupi na taimu ilivyo ni kwamba katika majanga yaliyompata, neema iliyompata, alileleka kwa mfalme ambaye ni jababira, ni jambazi kweli kweli, Firaun. Shasikia? Lakini baadaye ikabadilika, liyakuna lahu aduwan wa hazana, ikawa ni adui wake na ikawa ni huzuni kwa Firaun, kwa sababu ya kuangamizwa Firauni ni dawa ya Nabii Musa kumwambia ukweli. Sasa ilikuwa Nabii Musa alayhi salam ni mtu ana hasira na ana uwezo wa hii ngumi, ana nguvu. Ilikuwa anachukia sana wana wa Israeli kufanywa utumwa na Firauni laanatullahi alayhi. Kwa hiyo akipewa kesi, huyu kanifanya hivi, yeye anamkwida na kumpiga. Ikatokea alimpiga mtu mmoja ngumi akafa. Akasikia kwamba yeye anatafutwa kwenye mji, kwa hiyo akajificha, akakimbia mji wa Madina. Alipokimbia mji wa Misri, alipokimbia akatokea mji mmoja unaitwa Madiana. Katika Surat al-Qasas ndio sura ambayo imeeleza kisa cha Nabii Musa kwa urefu zaidi kuliko sura yoyote katika Qur'ani. Falamma warada maa Madiana wajada min dunihim, alipofika mji wa Madiana akakuta watu, akawasaidia. Kisha tawalla ila dhilli, akenda kivulini, akamwambia Allah, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, e Rabbi, haya ulioniteremshia mimi, ulionipa kheri, lakini bado nina haja nyingine, maana sijui ninapokwenda. Huko akakutana na Sheikhul Kabir. Akakutana na nani? Qur'ani imesema wa abuna sheikhun, haikusema jina, ingawa baadhi ya wengine wasema yule alikuwa Nabii Shuaib, lakini alikuwa Sheikhun Kabir. Akawasaidia wale watoto wa kike katika zile sehemu kunazoneshelezwa maji, ikawa hawawezi kwenda. Akawaambia ma khatbukuma fama khatbukuma, mna nini? Mbona hamwendi kunyesheleza maji? Wakasema la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir, hatuwezi sisi tukienda nyesheleza mbele ya wanaume mpaka wamalize, na baba yetu ni mtu mzima mno. Akaambia hebu nionyesheni, kuna kisima cha zamani. Akaonyeshwa sehemu pana jiwe kubwa, na Nabii Musa alikuwa na nguvu mashaallah. Akaenda akawasaidia wale wanawake, akalienua, halafu akachimba, Allah akaleta baraka, washuka maji. Maji yalipotokea akamwambia nyeshelezeni hapa, wakanyesheleza wale, wakaenda. Alipofika kule, matokeo yake kifupi, akaozeshwa. Mmenielewa? Akaambiwa kwamba inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatai ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta ashran famin indik wama uridu an ashqa alayk satajiduni insha Allah min as-salihin. Mimi nataka nikuozeshe, chagua katika hawa. Sasa mimi sitaki kwenda mbele. Huyu wakati Nabii Musa alayhi salam wako njiani na kulikuwa na baridi kali na mke wake huyu. Sasa baridi kali, watu wanatafuta vipi watapata mwenje la moto, waote moto. Kwa hiyo Nabii Musa alayhi salam ikawa baridi kali na ana mtoto wa watu na ashamaliza muda wake.
Kwa sababu mahari yake ilikuwa ni utendaji wa kazi. Nataka nikuozeshe ufanye kazi kwangu miaka 8, uwe wewe unatumika. Fa in atmamta ashran fa min indik, kama utatimiza miaka 10 hii ni hiari yako. Wama uridu an ashuqa alaik, sitaki ni mimi nikutilie shida bure. Qala ayyama alajalaini qadaytu fala udwana alayya wallahu ala ma naqulu wakil. Katika muda wote nitakaomaliza sina shida mimi, na haya tunayoyasema Allah ndio shahidi. Aliyomaliza miaka 8 akaomba ruhusa, anaondoka sasa na mke wake. Haya ndo aliyokutana nayo wakati wanatafuta kwamba ile alama ile umekaa kama ni moto, watu wanajikoza moto kwa sababu ya baridi. Akamwambia mke wake, kaa hapa. Na hao waliokuwa nao akasema umkuthu. Qala li ahli, akasema wale aliokuwa nao miongoni mwa huyo mke na wengine, inni anastu naran, mimi nimeona naona moto kwa mbali, laali atikum minha biqabasin, huenda nikawaletea mwenje. Mwenje mwalielewa? Kule watu wa shamba wanafunga makuti yale, alafu wanafunga na kamba, alafu wanawasha, au kijinga cha moto, kuni, au sivyo unachukua unakuja sasa, ambia mimi naweza nikawaletea mwenje la ule moto, ngoja nikaangalie ni moto kweli. Imkuthu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin, huenda nikawaletea kimwenje kijinga cha moto, au ajidu ala nari huda, au kwenye ule moto nikapata muongozo wa njia. Sasa sawa, mwenje la kukunagiza sana na baridi la kumwilika, wakati huo hakuna tochi, au mwenje la kuwasaidia waondokane na baridi, yote ni kauli. Ndio akasema au ajidu ala nari huda, au nipate kwenye ule moto muongozo, njia ya huko ninakokwenda ni wapi. Falamma ataha, alipofika ile karibu, kumbe aitwa na Allah, nudia, akaamba he, njoo ya Musa, huko hakuna mwenje. Inni ana rabbuka, hakika mimi ni Mola wako. Fakhla'na alaika, vua viatu vyako. Innaka bilwadi almuqaddas tuwa, hakika wewe uko kwenye jangwa takatifu. Umeelewa? Wa ana ikhtartuka, na mimi wewe nishakuchagua ni mtume. Fastami lima yuha, sikiliza yale unaokufunulia, unaofunuliwa, unaopewa nayo wahai. Innani ana Allah, hakika mimi ninayesema hapa ni Allah. La ilaha illa ana, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi. Faabudni, niabudu mimi tu. Wa aqimis salata lidhikri, uisimamishe swala kila unapokuwa wakumbuka au na dhikri za swala. Sababu ndani ya swala hutakaa kibubusa. Sisi tumefundishwa Allahu akbar, samia Allahu liman hamida, ha? Halafu Mtume akataawal ayat fasabbih bismi rabbikal azim kwenye rukuu, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Halafu akataawal akatafsiri aya sabbih isma rabbikal a'la kwenye sujudi, subhana rabbiyal a'la wa aqimis salata lidhikri. Halafu inna saata, nimesema hii sura ni sura makia, pia yathibitisha kwamba kiyama kipo. Inna saata Atiyatun, hakika kiyama kipo kitakuja. Akadu ukhfiha, lakini nimekificha, hakuna anayejua kiyama ni siku gani. Litujza kullu nafsin bima tasa, ili iweze kulipwa kila nafsi kwa kile ambacho anakihangaikia. Sisi tungekuwa twajua kiyama ni wakati fulani, tabia wanadamu ingekuwa sasa hivi afanya maasi, asema do kiyama kiko karibu, sasa nafanya kheri. Sasa tumefichwa kiyama, tumefichwa mauti. Liyabluwa kwenye mauti, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, hujui utafika utakufa lini. Kwa hiyo saa zote wafanye utakao ufanye njema, na kiyama hujui ni lini. Vile vile mahangaiko yako iwe saa zote muelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri ndio hapa tulipoishia. Ndo aya ya 15, inna saata atiyatun akadu ukhfiha. Na kweli kiyama kimefichwa, hakuna anayejua kiyama lini. Yule Kibwetere alifanya makosa makubwa sana. Mwamjua Kibwetere? Aliwatangazia waumini wake kwamba 2000 na ngapi na tatu, mwaka 2000 itakuwa mwisho wa dunia, kitasimama kiyama. Sasa alivyoona dunia inapamba moto, akatafuta mapipa ya petroli, akawa anawaambia wale waumini wachange mapipa ya petroli, wajua kiyama kimefika, sasa hivi nyinyi mtamalizika. Halafu akawaita wote, halafu akawachoma. Hakuna anayejua hiyo. Ndio, si unajua hivyo. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa maswali, swali la kiyama hakujibu kwamba ni siku fulani. Akhbirni ani saa. Alikuja Jibrili alayhi salam, alimuuliza maswali mengi. Qala akhbirni ani saa, nieleze hakika ya kiyama ni lini. Qala mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, hakuwa mwenye kuulizwa ni mjuaji kuliko wewe unayeuliza, wewe ndo unayekijua. Akaambia, akaona kweli sadakta, wewe umejibu sahihi, hakuna anayejua habari ya kiyama ni lini. Kwa hiyo Kibwetere muongo mkubwa. Umeshasikia? Akaambia tutajie alama. Akamwambia akhbirni an amaratiha. Qala an talida al-amatu rabbataha wa an tara al-hufata al-urata al-alata riaa ash-sha'i yatatawaluna fil bunyan. Katika alama za kiyama, wale wanaokwenda uchi, wasiojua kuvaa, wasiovaa viatu, yani hawajui hata kuvaa viatu, watafikia wakati watakuwa vitu vyao ni mali, watakuwa na majumba makubwa, watavaa viatu, watakuwa wao ndio mabosi. Nilikuwa naeleza kuhusu kiyama na taimu imesha tutupa mkono na tumefika. Kwa hiyo kama kawaida napatia nani insha Allah.